Umeuliza swali mwanzoni kabisa.
Ana mumewe huyu.
Hapo tunaanza hapo hapo, sio mumewe, mwenza wake.
Maana naona dokta, naona yeye ana mwenzake, maana naona dokta jicho halitoki kwa Yusta.
Maana kuna tofauti ya mwanamume na mume. Kwanza tuanzie hapo kwa kipindi chetu cha leo, na amezungumza ni siku ya Kiswahili.
Ndio.
Naam.
Kuna tofauti kati ya mumewe na
Ndio.
Na mwenza kabisa kabisa.
mwenza, na kuna tofauti ya mwanamume na mume.
Oh.
Sawa sawa.
Watu waelewe hilo.
Uko sawa sawa kabisa kabisa.
Ninaweza kuwa mume lakini sio mwanamume, au unaweza kuwa mwanamume lakini sio mume.
Asiwe mwenza wako. Sio mwenza wako.
Kwa
Hivyo.
Naam.
hiyo hivyo vitu tunapoanza mada yetu ya leo, nilikuambia Rita, umenionea sana kunipa dakika 30.
So dakika dokta, saa nzima jamani, dakika 60.
Lakini tuseme ni mwa 30, tuko wawili, tumegawa mara mbili.
Jamani dokta, kwanza unatakiwa uwe na moyo wa shukurani, kushukuru.
Na unajua na tunaweza kusema kwamba unajua Waswahili waliwahi kusema kwamba fupi tamu, ndefu inakera.
Ndio inakera.
Unajua pia mazungumzo yakiwa marefu sana, mwisho wa siku tena mtu anapata kuboeka.
Yanaboa bwana we. Tunaenda
Fupi,
Lakini fupi tamu, ndefu inakera.
tunarudi. Fupi tamu, ndefu inakera.
nene.
Nene.
Jamani tutarudi.
Itakuwa chemistry inapokuwa tayari imeshaoana, kwamba mimi napozungumza hata Rita akikooa hafla, najua namna gani naweka mambo vizuri ili kule kukooa kwake kusilete mushkili pale wakati wa mazungumzo.
Ndio, ndio.
Sasa ndivyo ambavyo yani Dr. Chambua ndio kwanza kaingia, lakini tukwambie tu kwamba chemistry imekubali.
Pambe, pambe, Dr. Chambua pambe hatari.
Kabisa.
Sasa ikiwa ni saa 4 dakika 18, msikilizaji, karibu kwenye Ongeza Bando. Kama unavyofahamu, huwa tunajadili mambo mbalimbali hapa. Lengo letu ni kutusaidia. Sasa mambo ya ukatili wa kijinsia sasa hivi jamani, kila kunapokucha, mpaka jana kulikuwa kuna, unajua ukatili wa kijinsia mtu anaweza akajifanyia au akafanyiwa.
Yes.
Kulikuwa kuna taarifa fulani hivi ambayo mimi ilinishtua, yule dada aliyemwagia maji ya moto mtoto wa miaka 5, alafu mume akamtorosha dada wa kazi. Yaani unajua mpaka sasa hivi yani tafsiri, yani uelewe inakuwaje dada wa kazi amwagie mtoto maji ya moto, amuunguze, amjeruhi, alafu mume amtoroshe, yani amsaidie dada wa kazi kutoroka, kuepuka hili tukio.
Uelewe, yani huyo mume huyo, naomba kuuliza hapo, huyo mume huyo, yule mtoto wake wa kumzaa ama mtoto wa mke?
Mtoto wake, mtoto wake.
Kabisa kabisa.
Umeelewa eh?
Eh?
Sasa unashindwa kuelewa. Kwa hiyo haya mambo yani tutayajadili mpaka tutakapohakikisha kwamba jamii imekaa katika mstari wa sawa. Tunapozungumza ustawi wa jamii ni pamoja na kuondoa masuala ya ukatili wa kijinsia.
Of course.
Na sasa hivi kizazi cha sasa hivi kipo kwenye mambo ya teknolojia. Kwa hiyo leo tunachojaribu kuangalia ndicho hicho. Tumewaita wataalamu hapa. Tuko na Dr. Geoffrey Chambua, huyu ni mtaalamu mbobezi wa masuala mengi sana. Na mimi nilikutana naye kwa mara ya kwanza kwenye workshop ambayo tuliandaliwa waandishi wa habari kule Arusha na Wizara ya Katiba na Sheria, na tulikuwa tunazungumza mambo haya haya pamoja na mambo mengine pia. Kwa hiyo nikaona yale madini alionayo hapa na dokta anatufaa sisi kama wanawake kwenye Mamamia, tumualike siku moja, na nimefurahi, ni mtu wa bize sana kiukweli. Kwa hiyo leo kumpata hapa kwa kweli tunamshukuru Mungu. Kwa hiyo atusaidie. Na kwa kuanzia, Dr. Chambua, hebu tusaidie, tunaposema ukatili wa kijinsia tafsiri yake ni nini? Yumkini tutapata kitu hapa kwa kuanzia.
Asante sana.
Karibu sana.
Kama ulivyosema nisiwe na dada yetu hapo nani tena Yusta amesema leo ni siku ya Kiswahili, nitumie neno nisiwe mnyimifu wa fadhila.
Yusta Msowoya, ndio.
Sawa sawa.
Nashukuru sana na kwa kuanzia kipekee sana nikupongeze.
Ndio.
Mimi nimekuwa nilianza kwenye kusoma, nilisomea sheria digrii ya kwanza, na bahati nzuri ni kama Mwenyezi Mungu alinipangia kufanya kazi kwenye taasisi ya wanawake mtandao wa jinsia Tanzania, na pale nikawa natumika kama mwanasheria.
Ndio.
Ile taasisi ilikuwa haina wanasheria kabisa. Kwa hiyo nilipofika mimi nilikuwa ni kwa kipindi kifupi nikawa natumika kujaribu kufanya uchambuzi wa masuala mengi ambayo yalinivutia kwenda kusoma digrii ya pili na ya tatu kwenye nchi za maziwa makuu. Nikizungumza nchi za maziwa, nchi 11 zinazozunguka ukanda wetu huu, na kule specifically nimesomea ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo naweza kusema nimeuishi na nimetafiti sana, ukiacha tu kwenye hizo nchi zote hizo.
Ndio.
Na ukiuliza mtu ambaye anaweza akakupa picha kamili ya ukatili wa kijinsia, nadhani katika watu 10 sitakosekana.
Ndio.
Kwa hiyo pia sasa natumika kufundisha.
Hongera sana.
Wanasema nabii akubariki kwao. Nafundisha vyuo vikuu vitatu Afrika kuhusu masuala ya ukatili wa kijinsia. Hapo nje nimekutana na Bwana Idrisa, tukasema tutapata kipindi tuendelee kusema kuongea zaidi. Lakini nakupongeza kwa sababu katika moja kama ulivyosema zile warsha tulizofanya, kuna kitu kwenye warsha tunaita matokeo. Nilikuwa namwambia ndugu yangu hapa kwamba inaswihi sana Unapofanya kitu halafu ukakibeba kama cha kwako.
Ndio, ndio.
Kwa hivyo vile ambavyo umechukua hizi jitihada za kusema mimi nafasi pekee naweza kuitumia ni kupitia platform au jukwaa langu la kusambaza elimu na kuweza kutualika.
Ndio.
Na kwa kweli kweli nimekuwa busy kidogo, si kwa kutania, ni kwa sababu nimejitolea nafsi yangu. Huwa warsha nyingi huwa naishia kulia, sababu unapoongea mtu ambaye hajui ukatili halafu akileta masiara unanijua mimi ni mkali, inaishia tu kulia kwamba angekutana na ukatili angeweza
Yeah.
Asingefanya mzaha.
kusema. Asante sana. Kwa hiyo ilikuwa ni utangulizi wa kushukuru pamoja na timu yako, na nitoe ushauri niliposema kwamba dakika 30 huenda sasa tuwe na series ya vipindi pale ambapo kunakuwa na nafasi kuelezea hizo dhana nne za ukatili.
Ndio. Ndio. Na East Africa Radio yote. Ndio.
Kimsingi neno ukatili katika sheria tulilitohoa kwenye kesi ya miaka ya karne ya 18. Ukiona majengo yanajengwa wanaweka nyavu, ni kutokana na hiyo kesi. Bwana mmoja alikuwa anajenga na kitu fulani kikaangukia wapita njia. Kwa hiyo mahakama, majaji walitafuta tafsiri ya jirani ni nani, na tukaenda kwenye maandiko kwamba maana ya ukatili halisi kabisa ni kitu chochote ambacho mtu akifanyiwa, watu wengi wana HIV au asipofanyiwa kitamuathiri. Sasa unapokuja kwenye kuathiri ndio unakuja na aina nne za ukatili.
Kabla hujaendelea mbele hapo Dr.
Karibu.
Chambua, naomba urejee vizuri. Nahisi kama umepita kwa haraka, kuna watu hawajaelewa kwamba ni kile kitu ambacho hakifanyiwa hata asipofanyiwa.
Asante.
Kwa hiyo kuna kitu pia usipomfanyia huenda ikawa unamfanyia mtu ukatili pasi na wewe kujua.
Sawa. Sawa sawa. Kwa mfano mdogo tu kwamba wengi, na nitaeleza, wengi wanalaumu chanzo hasa kwa wabinti wadogo kupata ujauzito, lakini wanalaumu athari, hawaangalii chanzo kwamba yule mtoto alifaulu.
Ndio.
Nikutana na kesi moja wiki hii, binti amefaulu na kaka yake amefaulu, wakalazimika kumwozesha binti ili wapate ada
Se.
Ya kumpeleka kaka.
ya kijana kusoma. You can imagine. Kwa hiyo huyo mtu anaendaje? Sasa hiyo kesi tulitohoa kwenye historia ya Biblia msahafu, ambapo mtu mmoja alijeruhiwa akiwa njiani anatoka Yerusalemu kwenda Yeriko. Mtu ambaye alitegemewa sana kumsaidia anaitwa kuhani. Yule kuhani akapita kando.
Ndio.
Sawa sawa.
Wakaja watu ambao pengine ndio unaweza kusema ndio maimamu au mashemasi, Walawi.
Sawa sawa.
Mlawi naye akapita kando. Aliyemsaidia ni mtu wa kabila la Samaria. Wengi wanadhani Samaria ni tabia, lakini ni kabila la watu ambao walikuwa hawamjui Mungu kabisa.
Sawa sawa, Wasamaria.
Ninachosema ni hicho kitu ambacho kuanzia na kile kisa, mtu ambaye unategemea awe mstari wa mbele kupinga ukatili, yeye ndio kichocheo cha ukatili.
Ndio.
You can imagine, umeuliza swali vizuri sana.
Sawa sawa.
Baba ambaye una mtoto umemzaa mwenyewe kwa viuno vyako, anamwagiwa maji, halafu wewe unakuwa mchochezi wa kutetea yale madhila. Kwa hiyo yule anaweza kuwa kama ni nani? Kama kuhani pale.
Sawa
Ndio,
Maana ndio
sawa, ambaye alipita
ndio.
mwangalizi mkuu.
kando.
Sawa sawa, sawa sawa.
Alipita kando, akija mama naye akaperpetrate, lakini hiyo nayo ina asili yake.
Sawa sawa.
Kwa hiyo turudi sasa. Kutokana na hiyo kesi ambayo majaji walichukua, jirani yangu ni nani? Wengi wanadhani pia jirani ni mtu ambaye unaishi naye, yoyote yule ambaye anaona kitu kinafanyika na hachukui hatua. Unaona, yule kuhani alitakiwa amsaidie yule, lakini hakufanya.
Ndio.
Kwa hiyo akifanyiwa au asipofanyiwa, ndio hiyo napiga mstari.
Fanyiwa.
Mtoto anastahili ada, humlipia ada, anaenda anaishia kuwa mtoto wa au anastahili matunzo, humpi matunzo,
Se.
Unamfanyia ukatili.
anaishia kuwa mtoto wa mtaani. Sawa sawa.
Ndio.
Na kwa data za HIV and AIDS zinaonyesha maambukizi mengi yako kwenye ndoa. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu mtu humtimizii mahitaji yake, anaamua kutoka nje, analeta ukimwi.
Ndani.
Ndani.
Na nikisema kumtimizia iko pande mbili.
Sawa sawa.
Nimezungumzia nene, fupi, nyembamba. Hiyo nao ni msingi sana. Na
Ni kweli.
Ndio.
ndio maana femicide, mauaji kwa wivu wa mapenzi yanaongezeka. Usipofanya tafiti huwezi kujua ni kwa nini. Kuna sababu nyingi sana. Hivyo hivyo mtu akifanyiwa au asipofanyiwa.
Au asipofanyiwa.
Asipofanyiwa. Sawa sawa.
Unatelekeza familia kwa muda mrefu, haupo nyumbani, hautoi matumizi, mtu anaamua anachepuka. Kwa hiyo lazima uangalie chanzo. Kwa hiyo ninarudi kusema na watu waelewe vizuri. Ukatili ni kitendo chochote kile ambacho mtu akifanyiwa au asipofanyiwa bila ridhaa yake kitamuathiri.
Au asipofanyiwa.
Sasa ndio nakuja kwenye zile aina nne.
Okay.
Kitamuathiri moja, kiakili, na ndio leo tutakuja kwenye ukatili unaofanyika kwenye teknolojia.
Ndio, ndio.
Asilimia kubwa ni kiakili au kimwili.
Ndio.
Wengi wako hapo kwamba ukatili ni pampa unapopigwa tu ndio wanachukua wengi ni ukatili.
Ndio.
Au kiuchumi, Na au kisaikolojia. Tunasema sexual violence, kingono kama mojawapo ya zile aina nne za ukatili. Kwa hiyo wasikilizaji wetu wasikie kabisa kutoka kwa mchambuzi, mtafiti na mhadhiri.
Sawa sawa.
Kitendo chochote kile ambacho, very simple definition, mtu akifanyiwa au asipofanyiwa kitamuathiri aidha kiakili au kimwili au kichumi au kingono.
Ndiyo.
Kisaikolojia tuweke pamoja na kiakili. Kwa hizo ndio aina ambazo kwa mujibu wa mkataba wa kimataifa wa kuondoa aina zote za ukatili dhidi ya wanawake na watoto tunaita CEDAW Convention, kwa sababu unapotoa tafsiri, zipo tafsiri rasmi na zisizo rasmi.
Ndiyo. Ndiyo. Rasmi.
Sasa ni tafsiri rasmi kutokana na huo mkataba, lakini mkataba pia umetohoa kwenye kesi ya Donoghue versus Stevenson kwamba wewe as a reasonable man, mtu ambaye una utashi kabisa, badala ya kumsaidia huyu kupatikana kwa huyu mtoto ambaye ameathiri, unakuwa sehemu. Na hiyo ndio kilio cha wengi kinachofanya watu wengi wasiripoti polisi.
Ndiyo.
Anaona hapa ndio kwa kuhani, ndio kwa Mlawi, anaripoti kuwe baada ya kuwa sehemu ya ufumbuzi inakuwa tena sehemu ya tatizo.
Kukandamizwa.
Tupendelee nauli twende tukamkamate mtuhumiwa, vitu kama hivyo tutaviongelea leo kwamba taasisi zetu zifanye nini.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sasa
Tena umetoa huo mfano wa Samaria, namna alivyotenda wema huo. Unajua haya matukio ya ukatili yanaripotiwa mpaka kwenye majumba ya ibada, misikitini na kanisani, sehemu ambayo hutarajii kabisa kutokea.
Kabisa, kabisa.
Ni sehemu ambayo watu tunaliita jina la Mungu, tunamwabudu, alafu huko tunapeleka watoto, watoto wanafanyiwa ukatili. Kiukweli tuna mambo mengi ya kujadili leo na tutapata msaada.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Saa 4 na dakika 28. Jamani, ni mchambuzi, mtafiti, mhadhiri wa masuala ya sheria, jinsia na haki za binadamu. Tuko na Alonzo Moses, yeye ni mtaalamu wa masuala ya IT, atakuja kwenye kumalizia mwisho kabisa tukishapata haswa tafsiri ya ukatili, afu ndo teknolojia tutaingiza hapo. Na umeweka msingi mzuri sana wa tafsiri ya masuala ya ukatili wa kijinsia, maana yake ni nini. Sasa tumefikia kwenye zile stage 4 za ukatili.
Sawa sawa. Asante sana.
Hivi kiakili si ndo kisaikolojia?
Kisaikolojia na pengine wenzetu wanaotusikiliza na wana capture lugha zote mbili kwamba tunatumia hizo terms, economic violence, psychological violence, sexual violence pamoja na nisema physical violence. Bahati mbaya sana jamii yetu ina resort kwenye physical violence. Kuna vitu vingi mpike ufike physical violence.
Peke yake.
Na hizi dhana nitazieleza kwa mifano. Mfano wa kwanza ni kwamba msingi mkuu wa ukatili unatokana na kitu kinaitwa power relations.
Sawa, sawa.
Power relation ni kanuni ya pori, the jungle's rules. Kanuni ya pori inasema mwenye nguvu mpishe, au mwenye nguvu ndio survival for the fittest. Kwa hiyo huenda ukadhani mpaka anafikiwa mtoto kwamba chanzo ni, mmetumia neno dada wa kazi, hatutumii dada wa kazi, tunatumia mtumishi wa nyumbani.
Sawa sawa.
Ndiyo, mtumishi wa nyumbani, house manager.
Tuache na yale maneno ya house girl, hakuna hicho kitu. Na hiyo neno pekee unaweza likapelekea mtu likamwathiri mpaka akaresort kwenye ukatili.
Ukatili,
Sasa
Sawa sawa.
ndiyo.
mwenye nguvu mpishe manake ni nini? Yumkini baba labda ni mfanyakazi akawa ameathiriwa psychologically na boss na hana nguvu ya kumiliki yule boss. Boss anaweza wanasema the boss is always right. Hata akakwambia neno lolote huwezi kujibu.
Yeah.
Ndiyo.
Ukirudi nyumbani unahamishia kwa mama. Umenielewa? Mama anahamishia kwa mtoto, kwa dada wa kazi.
Ndio.
Mnasema mtumishi wa nyumbani.
Mtumishi wa
Mtumishi wa nyumbani.
Mtumishi wa nyumbani anahamishia kwa mtoto.
nyumbani, ndiyo.
Mtoto anahamishia, wanasema kwa paka au mbwa. Mwenye nguvu mpishe.
Ndiyo, ndiyo.
Umenielewa? Hiyo inaitwa chain of violence. Usipojua hiyo chain, hiyo ni chain ya kwanza. Chain ya pili tunasema ni zile indicators of violence ambazo inabidi utibu sana indicator. Indicator ya kwanza tunasema kunakuwa na hali ya amani. Mmemleta mtumishi wa nyumbani au mmefunga ndoa, mnakuwa katika hali ya amani. Kunaanza kutokea kawingu fulani hivi. Kawingu unapoanza kuona maneno maneno yanaanza, kisaikolojia huwa unaweza ukapima upendo ndani ya ndoa kwa kuangalia hata wanandoa wanavyotembea.
Ndio.
Ikiwa ndio kama siku ya kwanza watakuwa sambamba hivi, kama ni watu wa kanisani, rafiki yangu wanakaa karibu.
Ndio.
Ukianza
Benchi moja.
Mpaka vitenge wanashona sare sare.
kuona wanakaa mbali au mmoja anawahi mwingine anachelewa, those are the indicators. Kumeshaanza kuwa na kawingu, halafu inaanza kuja rasha rasha.
Ndio. Baba yeye anaondoka peke yake, mama anakuja baadaye.
Ambao ndio inawaathiri wanaume wengi. Wanaume wengi wanaathirika kwa sababu hawafunguki. Yeye anakuwa ni mtu wa kumeza. Hata mimi mwenza wangu ananiambia wewe ufungukaje, kwa sababu yeye anaongea, unameza, unameza. Unaona? Yaani anakuwa psychologically anaathirika. Na ndio nitawaambia hizo dhana tatu sasa.
Sawa, sawa.
Akija kwenye level ya ukatili, hata ukitafuta kwenye Kiingereza violence maana yake ni nini? Unaona ni level ya juu sana.
Kinachoanza ni psychological.
Oh.
Hata kwenye hii tutakaoongea ukatili wa teknolojia, umenirusha picha yangu, kinaanza kabisa kichwani kwangu psychologically.
Mm.
And then naanza kuona watu wana comment.
Ndio.
Hiyo kwa hiyo ile inakuwa ni abuse.
Se.
So violence ni abuse. Nanyanyasika hivi kichwani psychologically.
Sawa sawa. Mm.
And then inaenda kwenye harassment, udhalilishaji.
Harassment.
Ndio.
Kwa hiyo wewe umetuma message, umetuma picha, mtu amecomment. Nitatoa mfano tu, juzi mtu aliandika message, mimi nikasema tu ops, alikuja juu sana.
Mm.
Na wewe unaingia kwenye kundi la wanaotafsiri vibaya hii message. Na hakujibu kabisa.
Ndio.
Hakunijibu mpaka leo nikajua tayari psychologically ameshaathirika. Nisema tu ops kidogo tu.
Ameumia.
Then ikija sasa umekuwa publicly harassed, ndio ina result kwenye violence.
Mm.
Nitakachofanya, ukiangalia sasa hivi kulikuwa na wimbi la malipizi mpaka serikali ikaingilia kati.
Ndio.
Nimeona umemtumia message mke wangu, kwa hiyo na mimi natafuta mabouncer, ili nawe unaona hiyo inavyoenda Ile message inaniathiri, kwa nini umtumie?
Yes. Mm.
Umeona? Hasa na mimi natafuta kukuharass wewe.
Sawa sawa. Nakuelewa vizuri.
Harassment inaenda kwenye violence. Kwa hiyo mpaka ifikie ukatili inaanza na unyanyasaji ambao unaita abuse, inaenda na harassment.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo nanyi waandishi mtumie vizuri hizo.
Harassment. Sawa sawa.
Sawa.
Mnapotumia neno, it's not always ukatili, ni high level kabisa.
Okay.
Yani ni kiwango
Kwa ina
Ni high level.
cha juu.
Kwa hiyo inaanza psychological, inakwenda kwenye physical.
Sawa sawa.
Ukifikia level ya physical ndo kuuawa, kupigwa, yani ndo ile wingu, rasharasha, radi, mvua alafu radi.
Mm.
Ukifikia kwenye radi ndo inaitwa psycho violence.
Mm.
Ndio.
Mzingo au mchakato. Mkifikia kwenye radi ndo mnatafuta labda mpatanishi sasa. Kama mmetoa article unaambia hii defamation lipe fidia, mnarudi kwenye amani. Mkishindwana hata kwenye talaka.
Ndio.
Yani usipoanza kutibu viashiria, ukiona tu tayari mmeanza nyumbani hamuongei na mlikuwa mna amani, mnapanga ratiba,
Mm.
Mnacheka.
Ndio. Mm.
mnaanza tu kitu kidogo mwenzako na mwingine akaa anaona message tu asikwambie, mpaka inaenda sasa kupigana, kuuana kama hiyo.
Kanuna. Eh.
Kwa hata hicho kisa cha huyo dada kuna vitu vingi vya kuzungumza pale.
Sawa sawa.
Inawezekana mama amegundua nani ana affairs
Na
Na binti.
na binti, kwa sababu definitely hakuna sababu nyingine.
mtumishi. Kabisa.
Baba anataka kumrescue yule mtumishi wa nyumbani, kwa hiyo anaona ni
Mm.
Anaona mwanangu si ajafa, ni mrescue.
heri ni rescue huyu kuliko kwa sababu tayari, na hiyo sasa ina asili yake pia. Ina asili yake mpaka mtumishi wa ndani anafikia kutembea na baba.
Kwa kile ambacho baba amekifanya.
Watu wanazungumza. Watu wanazungumza. Nimefika nyumbani, anayetake care ni msichana, anayefua ni msichana, ni yule mtumishi wa
Ndio. Kila kitu.
Kwa baba anataka kupata faraja, pumzike pale.
nyumbani. Na uelewe pia ukatili unaanza na tabia ya mtu mwenyewe.
Kwenye.
Kwenye uchambuzi tunasema kuna sababu za wazi, kuna sababu za ndani, alafu kuna sababu za kina.
Okay.
Sababu za wazi ni behavior ya mtu,
Mm.
Ndio.
ambapo ile attitude ya mtu tunaitoa tunaenda kwenye mwenendo. Umekuwa chumbani, umevaa nguo yako, umewaza nivae nini?
Mm.
Unatoka nje watu wanatafsiri ulichovaa.
Ndio.
Sawa sawa, sawa sawa.
Umeelewa? Ndio maana wanasema hakuna uhusiano kati ya nguo fupi wala na dera, kwa sababu kwenye nguo fupi wanabakwa, kwenye madera pia wanabakwa.
Wanabakwa, of course.
Wanabakwa.
Ni mtu mwenyewe.
Na kwa kuongeza hapo, ni kweli ni mtu mwenyewe, kwa sababu kwa mtoto mchanga wa miezi 6 unapombaka au unapomlawiti pale unatafuta nini?
Vile namna ambavyo anatafsiri.
Ndio, kwa hiyo ukatili sasa ni dhana mtambuka
Yeah.
Mm.
isiyofahamu, ambacho huwa wengi kuna resort kwenye sababu ambayo wala sizo.
Mm.
Kuanzia kwenye ushiriki, unaona? Hivi mnapokula, niwapa mfano, mnapokula mezani, dada wa kazi mnamtengea cha kwake.
Mm.
Tena mnamchagulia ale nini, kama ni kuku shingo, na mnachunguza mapaja yako wapi hapa.
Jikoni. Mm. Eh. Ndio.
Ile yenyewe inamwathiri kwa sababu naye ni binadamu.
Mnaanza kumwabuse.
Licha ya kwamba ni mtumishi, ni binadamu.
Ndio.
Sawa sawa.
Ndio.
Nitoa kisa fulani.
Alafu ukuta kile chakula ni yeye ndo amepika.
Asa ukute.
Kapika yeye
Kwa sababu tunajua, yani yuko wazi, watumishi wa ndani wa nyumbani katika kaya nyingi ndo wa kwanza kuamka, wa
na ndio mwisho
Wa mwisho kulala.
mwisho kulala.
kulala.
Naam.
Huo ndio ukweli.
Mm.
Ile yenyewe tu ushamuita msichana wa kazi, watoto inawajenga, wanamfanyia
Kazi. Mm.
wanamfanyia. Sasa tutarudi pale kwenye mada yetu, lakini ninaomba huenda sasa tupate muda kuelezea hizi aina, kwa sababu
Ni kweli.
Zote.
kila moja ni pana sana.
Kabisa. Yani
Psychological violence, economic violence, sexual violence, tuelezee kwa kina kila moja kwa nafasi yake.
Basi tufanye hivi Dr. Chambua,
kwa sababu tu hata kwa huu mwongozo tu uliotoa, yani bado naona vile namna ambavyo unajaribu vingine kuvifinya finya ili tu kwa huu muda unini.
tusaidie. Tena na mimi nitumie hii lugha ambayo Yusta ameitumia, kufinya finya. Mimi natamani uendelee kufinya finya hivyo hivyo, alafu uje utugusie kwenye kiuchumi na kingono Kabisa.
Ili watu wapate kidogo. Sawa. Kingono nimeiacha kwa sababu 70% ya technological violence ni sexual violence.
Tutakaporejea muda sio mrefu.
Sawa sawa.
Ni udhalilishaji na unyanyasaji unaotokana na mapenzi. Asilimia kubwa ya udhalilishaji unaofanyika kwenye mitandao inatokana na udhalilishaji wa kingono. Kwa hiyo ndio maana naiacha, tutakapofika hiyo mada nitazungumza.
Sawa sawa.
Sawa.
Nimegusa tu kidogo kwa watu
Sawa.
wanaofanyiwa malipizi, aghalabu wanaume na mwanaume mwingine, lakini chanzo ni mwanamke. Zagombana nyasi.
Ndio.
Asante sana.
Jamani, tunarudi.
92.1.
Tunakugeukia sasa. Alonzo hapo hajaongea. Oh, tamalizia. Tamalizia kwa kidogo tu, teknolojia itatusaidia vipi? So kwa hiyo sasa ya kingono tunafanyaje?
Na hiyo ya kiuchumi.
Maana ndio ina ya kiuchumi. Kiuchumi kidogo na kingono kidogo.
Kama nilivyosema, the law of the jungle, survival for the fittest. Na nikasema pia watu wengi wanaangalia dhana ya ukatili kwa mrengo wa kushoto sana. Unafanya analysis ya tatizo ni sexual violence, ukatili wa kingono. Kwa nini ukatili wa kingono? Lazima uelezee dhana zinazotumika katika gender analysis au uchambuzi wa kijinsia. Ya kwanza ni kwenye ushiriki.
Ndio.
Ngono ni tendo, si ndio? Ushiriki, participation, nani wanaoshiriki. Ya pili ni control, nani mwenye umiliki. Ukienda kwenye ile nilisema ambayo nimeifanyia sana utafiti kwenye ukimwi kwa mfano. Data zinaonyesha wanawake ndio waathirika wengi. 6% ya wenye maambukizi ya ukimwi ni wanawake. Ni kwa nini? Kwa sababu kwanza katika kushiriki yeye, unaenda level ya pili ya umiliki na maamuzi. Kushiriki kwanza, yeye anakuwa ni, ukienda alichozungumza Pwani kule yale mafiga matatu, yeye anakuwa ni chombo tu cha matumizi.
Sawa sawa.
Ndio maana ni rahisi sana kwa mwanaume kukataa kuliko mwanamke. Mwanamke anapokataa tu nimechoka, zinatengenezwa sababu nyingine.
Sawa sawa.
Umeelewa eh? Zinatengenezwa sababu nyingine. Lakini kwenye umiliki tukianza na hizi dhana za mahari, na ndio maana mimi nasema mkatae haya maneno kusema nimeoa, nimeolewa. Ile neno kuoa inaonyesha power tena. Mimi ndo nina nguvu na wewe. Kwa hiyo huna haki ya kukataa mimi ninapohitaji kufanya tendo.
Ndio.
Na nina haki ya kutaka aidha na kinga au bila kinga.
Sawa sawa.
Nazungumzia ndani na nje ya ndoa sasa.
Ndio, ndio.
Na maamuzi, mwanaume ndio mwenye maamuzi. Ndio maana nasema men love for sex, women sex for love. Umeshaisikia hiyo? Kwamba kwenye sex, kwenye ushiriki sasa, women ni passive.
Ndio, ndio.
Ni chombo cha kutumika kwenye sex. Na ndio maana unakuta ubakaji mwingi unaenda kwa wanawake kuliko kwa wanaume. Kwa hiyo kuna ushiriki, kuna umiliki na kuna nguvu ya maamuzi inafanyika pale. Huo ndio ukatili, ambapo kwenye ushiriki unakutana tena psychological violence, nimeamua, sijaamua. Ina rafiki yangu majuzi tu nimeletewa kesi wameachana. Yule mwanamke alibakwa akiwa mdogo sana na mob, ile mob rape.
Se.
Kwa hiyo akiingia kwenye ndoa akimwona tu mwanamume wake anataka kumuingilia, anaogopa kabisa, nafikiri ni wale mwanamume naye haenjoy ile hali. Kwa nini? Akatoka nje, wamezaa watoto wawili, lakini mwisho wa siku wameachana. Kwa sababu mwanamume haenjoy, mwanamke naye anaona, lakini anavuta ile historia kule nyuma.
Ana historia ya nyuma.
Kwa hiyo haya masuala ya ushiriki, umiliki na maamuzi ndio yanayotawala sana udhalilishaji, unyanyasaji na ukatili wa kingono.
Sasa na zimebaki dakika 5, dakika 4. Ui.
Umeona darasa moja ni ndogo sana.
Alonzo, ngoja tumgeukie tu Alonzo. Kweli ni ndogo.
Na hapo bado hajasema uchumi, hapo kasema ngono.
Hajasema itabidi tu ya uchumi tuiache sasa, mara tatu sianze.
Tutazipangia, tupange series ya hizo, tuongelee leo, tuongelee sexual, economic, physical na psychological violence.
Sawa, sawa. Sawa. Ehe.
Vingine vina kati across, waelewe.
Tutatafuta namna ya kukupata. Sawa.
Mfano kwenye kubaka hapo kuna zote, na ndio maana tunafanya kamera, holding camera, tunafanya faragha, sababu unakuwa umemwathiri kiakili, umemwathiri kimwili, umemwathiri hata kiuchumi.
Ndio.
Ukishambaka mtu akapata ujauzito, akapata maambukizi, hata fursa zake za uchumi zinaathirika. Karibu.
Haya Moses, teknolojia itatusaidiaje?
Asante sana. Kwanza tunachotakiwa kuangalia kwenye teknolojia ni matumizi yake. Teknolojia ni kitu kizuri sana, lakini kikitumiwa vibaya kinaweza kikaleta athari mbaya sana. Na ndio maana hata daktari amesema katika ukatili na unyanyasaji wa kingono matukio makubwa sana yametokea sana kwenye mitandao online, kupitia mitandao na teknolojia.
Yeah.
Watu wanapiga picha, wanarusha picha chafu zinasambazwa. Ukiona tu hicho kitu tayari kinaanza na abuse, na hata ikiwa picha safi, unaangalia watu wana respond vipi Kwenye hiyo picha yako.
Ndio.
Unakuta mtu amepiga picha anasema huyu naye kifua kama nini, sio amecomment.
Jamani nyie.
Tayari unaanza kumabuse mtu, anaanza kupata shida
Vidole kama mizizi.
Kazeeka huyu.
psychologically na vitu kama hivyo vinakuwa vinatokea.
Tangawizi.
Kwa hiyo teknolojia ikitumika vibaya yanafanyika hadi mambo makubwa sana, mpaka sex trafficking, trolling, sijui vitu gani, ukiacha vikubwa kabisa, lakini hata vidogodogo navyo bado vinapelekea kwenye ukatili pale pale. Lakini sasa tunatumiaje katika kujaribu kujilinda au kuzuia haya mambo? Ulinzi au solution ya kitu chochote ambacho kinaleta hatari huwa kiko katika stage tatu. Tunaanza na prevention, unazuia, halafu unakuja kwamba okay, umezuia, umeshindwa, kimetokea. Detection, how do you know kwamba hiki kitu kimefanya nini, kimetokea? Alafu baada ya hapo ndo tunakuja kuzungumzia response, kwamba sasa kimeshatokea, tunafanyaje ili kutibu hili tatizo ambalo limetokea. Kwa hiyo upande wa teknolojia, kitu cha kwanza kabisa katika mitandao yote duniani mikubwa, na hapa inabidi tuongee na watu pia wanaotengeneza application au system yoyote ambayo inaenda kutumika na watu, lazima iwe na jinsi ya kutambua kwamba kinachofanyika hapa sasa sio kitu kizuri. Ina maana gani?
Sawa sawa.
Ukiangalia Twitter, Facebook na mitandao mingine mikubwa tayari wameweka keywords ambazo mtu hata akiwa ana chat, hata kama ni mtoto, kwa mfano hawa sex traffickers unakuta wana chat na watoto.
Dakika moja Alonso imebaki, ndio.
Yeah. Unakuta wana chat na watoto alafu anaweka neno fulani labda you look sexy. Tayari lile ni keyword ambayo mtandao unatakiwa uanze kufuatilia na kujua ni kitu gani hapa kinaendelea.
Ndio.
Kwa sababu mtu anadanganywa hivyo kwamba anaonekana vizuri, anaambia nitumie picha ukiwa hivi, nitumie picha ukiwa vile, alafu mwisho wa siku zile picha zinasambaa au watu wanakuja kukuchukua, kukuteka, kukupakia kwenye makontena na kukupeleka mbali.
Ndio.
So
Makontena tena.
Si wale wanaosafirisha.
lazima tuwe na jinsi ya kuprevent, jinsi ya kudetect likitokea na jinsi ya kurespond.
Ndio.
Sasa kuna applications nyingi zimetengenezwa, tutakuja kuziongelea wakati mwingine, lakini kuna vitu ambavyo kama kwa wenzetu wametengeneza kitu ambacho kinaitwa safety pin.
Sawa sawa.
Ukidrop pin unakuwa unawaeleza wanawake na watoto kwamba hili eneo liko salama. Kwa mfano unatoka kazini saa 4 usiku unaenda nyumbani, ikisema Mwenge ni salama tunaenda.
Sawa sawa. Yani hata kwa mfano itabidi tu ubakize Alonso. Anyway, tuwaite tena siku nyingine. Msikilizaji, don't worry, tutawatafuta tena siku nyingine kuweza kuzungumzia haya. Dr. Chambua, thank you so much. We appreciate.
Asante, shukrani, hongereni sana kuandaa hiki kipindi.
Asante.
Mnachofanya leo ni thawabu kwa Mungu.
Wow,
Amen.
Watakaopata hii elimu kweli itawasaidia sana, na pengine niseme hata muktasari hatujamaliza.
tunapokea. Tunapokea.
Ni kweli.
Yani hatujamaliza. Ya, tutatafuta siku.
Kweli.
Moses, God bless you. Thank you so much for coming.
Asante sana, mbarikiwe sana.